Wapendwa wana Kiponda na wapendwa watazamaji wetu wa chaneli ya Jimbo Katoliki la Mafinga, tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji katika matumaini, Jubilei 2025. Karibuni katika tafakari ya hija yetu ya msalaba ambayo itaongozwa na mimi Frateli Gaudence Fred Kasanga, mseminari wa parokia ya Ujewa, ambaye nimemaliza masomo yangu ya falsafa seminari kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kibosho, na nimepangiwa kwenda kusoma masomo ya teolojia seminari kuu ya Familia Takatifu Mwenda Kulima kule Jimbo Katoliki Kahama. Somo letu kuu litatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya 2 ambayo inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Wazo kuu au kichwa cha tafakari yetu kitakuwa ni msalaba unaongea. Mwambie jirani yako, msalaba unaongea. Mwambie tena, msalaba unaongea. Mwingine anaweza kawa anajiuliza, mbona Frateli ndo anaongea sana, anasemaje msalaba unaongea? Mkinitazama mimi nikikunjua mikono yangu hivi naonekana kama msalaba. Msalaba si muone umekaa hivi. Kwaona mimi naonekana kama msalaba. Hebu simama na wewe tuone. Fanya hivi mikono. Unaonekana kama msalaba, sio? Kwa hiyo sio mimi ninayeongea bali ni msalaba unaongea. Hata sio jirani yako anayeongea bali ni msalaba unaongea. Maisha ya mwanadamu, tukae. Maisha ya mwanadamu ni msalaba. Yaani kwanza mwili wako kama ulivyosimama au kama nilivyosimama mimi nikafanya hivi naonekana kama ni msalaba, sio? Kwa mwili wa binadamu ni msalaba, lakini maisha yake pia ni msalaba. Maisha ya mwanadamu, mwanafalsafa wa kale kutoka Ugiriki maarufu kama Aristotle aliulizwa binadamu ni nani? What is man? Yeye akasema binadamu ni kiumbe ambacho kinahusiana, yani kina mahusiano. Yeye kwa Kiingereza anasema man is social being, ni mtu ambaye anahusiana. Kweli binadamu ni mtu ambaye anahusiana, na mahusiano yake ukiyaunganisha na kuwa yanaonekana kama msalaba. Kwanza anahusiana na Mungu ambaye yuko wapi? Yuko juu. Lakini pia anahusiana na watu au binadamu wenzake. Yaani yeye anakaa katikati kama hivi, mwingine anakaa huku kushoto, mwingine anakaa kulia. Unaona anakuwa amechora hivi. Alafu hivi. Alafu anahusiana pia na viumbe ambavyo Mungu alimwambia nenda duniani ukavitawale vyote. Viumbe labda ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, ardhi na vitu vingine viko chini. Kwa hiyo ukiunganisha mahusiano yake kutoka juu ambako ni Mungu, binadamu wenzake ambao wako sawa kiutu na vitu ambavyo viko chini, unaonekana kama msalaba. Maisha yake au mahusiano yake yanakuwa ni msalaba. Kwa hiyo mwili wake ni msalaba, mahusiano yake ni msalaba. Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha ni msalaba. Maisha ya mtu ni msalaba. Kwa hiyo ni msalaba unaongea, mahusiano yako yanaongea, mwili wako unaongea. Tumsifu Yesu Kristo. Ehe, hayo ndio mahusiano. Sasa mtu mwingine, maisha ni mahusiano. Sasa mtu mwingine anaweza kusema hivi, oya vipi? Anasema sina maisha. Maisha sio pesa, maisha ni mahusiano. Ukiona wewe hauhusiani na wenzako, ujue tayari wewe hauna maisha. Sisi vijana tumezoea kwamba mtu akisema hana maisha kwamba hana pesa, lakini sio sahihi. Maisha ni mahusiano. Ukiona hauhusiani na Mungu au hauhusiani na binadamu wenzako ambao mko sawa, au hauhusiani vizuri na viumbe ambavyo Mungu alikutuma uvitawale, basi hayo sio maisha. Na kama ulikuwa hujaanza kuishi, basi anza kuishi. Na kuishi ni kuhusiana. Kama ulikuwa huna maisha, anza kuishi maisha, kwa sababu maisha ni mahusiano. Yaani uhusiane vema na Mungu, uhusiane vema na binadamu wenzako, uhusiane vema na viumbe ambavyo Mungu alikutuma uvitawale. Hapo unakuwa umetimiza au umeishi kweli maisha, na maisha yako hayo yataonekana kama msalaba. Ndio maana nimesema msalaba unaongea. Sasa msalaba unaongea juu ya vitu vingi sana, vitu vingi sana, lakini kwa sababu ya muda nitavizungumzia vichache, vitatu, havitazidi vitatu. Kitu cha kwanza, msalaba unaongea juu ya uvumilivu. Mwambie jirani yako, msalaba unaongea juu ya uvumilivu. Mwambie tena, msalaba unaongea juu ya uvumilivu. Yesu alivyokuwa msalabani, kuna watu walikuwa wanapita pita, wanasema aijifanya mwana wa Mungu, kama ni mwana wa Mungu Ashuke msalabani nasi tutamwamini. Alikuwa na uwezo wa kushuka, lakini alivumilia. Kwani angeshindwa kushuka? Si alikuwa ni Mungu kweli? Alivumilia. Wengine wakasema, huyu aliokoa wengine, alikuwa anaponya na kufua, ajiokoe mwenyewe nasi tutamwamini. Alikuwa na uwezo wa kujiokoa mwenyewe, lakini hakufanya hivyo, alivumilia. Mwambie msalaba unaongea juu ya uvumilivu. Na kama unaongea juu ya uvumilivu, unatukumbusha na sisi kuwa wavumilivu. Nimependa uvumilivu wenu. Ratiba ilikuwa inaonyesha kwamba tutafika hapa saa 3, mtapokea msalaba saa 3, lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani hivyo mmevumilia mpaka saa 8. Kwa hiyo ni uvumilivu. Hebu mjipongeze kwanza. Ehe, msalaba unatukumbusha juu ya uvumilivu huo. Muendelee kuwa na uvumilivu huo huo. Na huo uvumilivu naamini kabisa utawalipa. Naamini kabisa utawalipa. Mlikuwa mnaimba hapa msalaba, kwenye msalaba nitawapa nguvu wingi wa rehema. Kweli, yaani kuvumilia kwenu sio bure, lazima mtapata neema, lazima mtapata nguvu, lazima mtapata rehema kwa sababu ya uvumilivu wenu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa wale ambao wameshindwa kuvumilia, basi wanazikosa hizo neema, wanazikosa hizo nguvu, wanazikosa hizo rehema. Kwa hiyo sisi tuendelee kuvumilia ili tuwe tunapata hizo neema, nguvu, msamaha na kadhalika. Msalaba unaongea juu ya uvumilivu huo. Lakini jambo la pili, msalaba unaongea juu ya sakramenti za kanisa. Mwambie jirani yako, msalaba unaongea juu ya sakramenti. Mwambie tena, msalaba unaongea juu ya sakramenti. Kwenye mafundisho waga tunajifunza kwamba sakramenti ni alama wazi zilizowekwa na Yesu Kristo ili tupatie neema, ili mradi tunazipokea vyema, sio? Ehe. Sasa hizi alama wazi tunasema ziliwekwa na nani? Na Yesu Kristo. Yesu Kristo alianza kuziweka hizi alama wazi kabisa alipokuwa msalabani. Yaani zile sakramenti saba zote za kanisa alama zake wazi zinaonekana msalabani. Yesu alizionyesha msalabani. Kwanza ukiangalia ubavuni hapa alichomwa, tunasema alichomwa mkuki, sio? Ikatoka damu na maji. Yalitoka maji na damu. Tunasema maji ni ishara ya ubatizo au ni alama ya ubatizo. Damu ni alama ya Ekaristi Takatifu. Kunyosha mikono hivi ina maana gani? Ina maana kwamba yeye yuko tayari kuwapokea wakosefu wote. Amefungwa miguu kwa misumari kwamba hawakimbii wakosefu. Hiyo ni alama wazi ya kitubio, Mungu mwenye msamaha. Lakini ukiangalia msalaba wote huo, wataalamu wa maandiko wanasema kilichomshikilia Yesu msalabani sio misumari bali ni upendo. Kwa ni alama ya upendo ambao upendo unaonekana katika mambo mengi, katika sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo unakuta kabisa ni alama ya sakramenti ya ndoa. Lakini pia tumeimba kwamba kwenye msalaba nitawapa nguvu. Kwenye sakramenti ya kipaimara tunasema sakramenti ya kipaimara humtia mtu nguvu kuishi ule Ukristo wake, Ukatoliki wake, kuwa askari hodari wa Yesu Kristo. Kwa ni hiyo nguvu inamaanisha kwamba nguvu ambayo tunapata msalabani inamaanisha kuwa au ni alama wazi ya sakramenti ya kipaimara. Lakini Yesu aliweza kuvishinda vishawishi kama ambavyo nimesema, watu walikuwa wanasema ashuke msalabani nasi tutamwamini. Alikuwa mwana, alikuwa anaokoa wengine, ajiokoe mwenyewe. Alivishinda hivi vishawishi vya kushuka hata kama alikuwa na uwezo wa kushuka. Sakramenti ya mpako mtakatifu inatupa nguvu ya kuvishinda vishawishi. Kwa pale Yesu anatufundisha kuvishinda vishawishi. Sakramenti zote saba alama zake wazi ziko hapo. Sasa nitazieleza kwa ufupi kwa sababu ya muda. Kwanza, sakramenti ya ubatizo. Ubatizo unatuondolea dhambi ya asili na dhambi zingine kama zilikuwepo, sio? Hii hija ya msalaba, kama msalaba unaongea juu ya sakramenti hizi, unatualika kufanya hivyo, kupokea sakramenti ya ubatizo. Kama mwanzoni tulivyosikia utangulizi kwamba tutakuwa na misa ya kuhitimisha pale parokiani, ni wakati wa kubatizwa. Msalaba usipite hivi hivi tu. Pengine wengine sina imani na sina mashaka na imani yenu juu ya ubatizo. Naamini wote mnaamini ubatizo wa Katoliki. Japo kuna maneno maneno wengine wanasema mbona Yesu alibatizwa mtoni Yordani, sisi tunabatizwa kanisani? Alibatizwa kwa maji mengi, sisi mbona tunabatizwa kwa maji machache? Mbona tunabatiza watoto wadogo wakati hawaamini? Na Injili ya Marko 16:16 inasema waamini kwanza ndipo wabatizwe. Ubatizo wetu wa Katoliki uko sahihi kabisa. Kwanza, kubatiza kanisani ni sahihi kabisa, kwa sababu kwa ufupi kinachobatiza sio maji. Maji ni alama tu.
Ni alama tu, kama sakramenti ambapo tunasema ni alama wazi. Maji ni alama wazi tu ya kile ambacho kinakusudiwa kufanyika au kile ambacho kinakusudiwa kuonekana katika ubatizo. Kwenye maji tunayatumia nyumbani huko kufulia nguo, kuoshea vyombo, kuoga, kudeki na kadhalika. Kazi ya maji ni kusafisha vitu, sio? Basi hata maji ya ubatizo yale ambayo tunabatizwa nayo ni alama tu wazi kwamba tunasafishwa roho zetu. Maji ni alama ya uzima. Mtu usipokunywa maji unakufa, sio? Mmea usipokunywa maji unakufa. Mwaka huu tunalalamika sana mvua zimekuwa chache, kwa watu wamepata mazao machache. Kumbe vitu vikikosa maji vinakufa kabisa. Kwa maji hata kwenye ubatizo ni hiyo hiyo, ni hivyo hivyo, ni alama wazi tu ya kile ya ule uzima ambao tunaupata kupitia ubatizo. Haijalishi maji ni mengi au maji ni machache. Na kama wingi wa maji ndio ungekuwa nani, ungekuwa ndio kubatizwa kwenyewe, basi hata hao wanaobatiza mtoni ibidi wakabatizia baharini huko, sio? Baharini si ndio kuna maji mengi, na wanavyobatiza ilibidi wawe namzamisha mtu kabisa yani. Yaani aoge vizuri kabisa yani, wamzamisha hata dakika 5, lakini hawafanyi hivyo. Kwa maji ni alama tu. Kwa tuko sahihi kabisa. Lakini pia tunawabatiza watoto wadogo kwa imani ya wazazi au walezi au wale ambao wamewaombea ubatizo. Yesu aliwaponya watu wengi sana kwa kuangalia imani ya wale waliowaleta. Mtu alikuwa akiumwa, siwezi kunani mwenyewe, watu wanaenda kumwombea Yesu, Yesu tusaidie huyu mtu apone, anapona. Kwa hiyo ilikuwa ni imani, anawasaidia au anawaponya kwa imani ya wale ambao wameenda kumwombea. Na huu ushahidi upo katika Injili, ni wengi tu. Ukisoma tunaona mfano wa mtumishi wa akida kule Kapernaumu. Yesu alimpona kwa kuangalia tu imani ya akida yule. Rejea Mathayo sura ya 8 aya 5 hadi ya 13. Alimponya mwenye kupooza kwa kuangalia imani ya wenye kumbeba. Alimponya binti mwenye pepo kwa kuangalia imani ya mama yake. Alimponya mtoto mwenye pepo wa kifafa kwa kuangalia imani ya baba yake. Na aliwaponya watu wengi sana kwa imani ya wengine. Kwa hata sisi kwa imani yetu itusaidie au iwasaidie wengine kubatizwa. Tuna watoto ambao hatujawabatiza, tuwaombee sakramenti ya ubatizo. Lakini pia nimesema ilitoka damu. Damu ni ishara ya Ekaristi Takatifu. Jamani, Ekaristi Takatifu ndo sakramenti kuu kuliko zote, kwa sababu zingine zote zinakamilishwa kwa hiyo Ekaristi Takatifu. Kwa sababu katika Ekaristi Takatifu Yesu Kristo yupo mwili na damu, umungu na ubinadamu wake, yaani yupo Kristo mzima mwenyewe. Yesu anaweza kawepo. Mtakatifu Thomas wa Aquino anasema Yesu yupo katika namna nyingi hapa duniani. Tunakutana naye kwa makuhani wetu, mapadre wetu, tunakutana naye katika neno lake, lakini kwa namna ya pekee tunakutana naye katika Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo ili tukutane naye kweli katika namna ya pekee lazima tukutane naye katika Ekaristi Takatifu, kwa sababu yupo mwili na damu, roho na umungu wake. Mwingine anaweza akawa na mashakashaka, hivi kweli padre akifanya ile, akisoma ile sala ya mageuzi kweli ule mkate unakuwa mwili kweli, au ile damu inakuwa, ile divai inakuwa damu kweli? Ndiyo, inakuwa damu kweli, inakuwa mwili kweli. Hapa bado umeme haujafika, lakini nyumbani pengine tunao zile nyaya za umeme. Hivi ukiwasha taa zinaongezekaga size, zinabadilika. Kwa mfano zilikuwa nyeupe zinakuwa nyeusi, au zilikuwa nyekundu zinakuwa nyeupe, si zinabaki vile vile? Ehe. Lakini umeme upo zinakuwa vile vile, umeme haupo zinakuwa vile vile. Ndicho hata Ekaristi Takatifu ilivyo, kwamba umeme kwamba ikiwa mwanzoni vile kabla haijasaliwa ile sala ya konsekrasio inakuwa vile vile, lakini ikisaliwa itaonekana vile vile, lakini nguvu ambayo imebeba ndani yake ni nguvu kubwa sana. Kama ambavyo nyaya ya umeme ukiwasha tu switch au umeme ukirudi inakuwa na nguvu kweli, hata kama haionekani. Hata pale kwenye Ekaristi Takatifu iko hivyo hivyo. Kuna watoto shuleni waliniuliza, Frateli, hivi kweli ule unakuwa ni mwili na damu kweli? Nikauliza, kwa sababu walikuwa ni wanafunzi, nikawajibu kisomi zaidi, nikawauliza, hivi mtu kikonda, ukikonda kuliko mimi, mimi sijakonda sana, ukikonda kuliko mimi unashauriwa na daktari kula vyakula gani? Akasema mlo kamili, yani balanced diet, ule vyakula vya wanga, vyakula vya vitamini, mafuta, vyakula vile vyote. Akamwambia, kwa mnaamini kwamba vile vyakula vinaenda kuongeza mwili, yani unakuwa mnene kidogo? Akasema ndio. Nikamwambia anayebadilisha vile vyakula kuwa nyama nyama mpaka mwili wako unaongezeka ndio huyo ambaye anabadilisha ule mkate kuwa mwili wake na inakuwa una nguvu kweli.
Nikauliza tena pia damu hivyo hivyo. Ukienda hospitalini unakuta wanasema sasa wewe una upungufu wa damu mwilini. Wanakushauri kula vyakula fulani na matunda tunda fulani, sio? Sasa hivi unaamini kuwa yale matunda yanaenda, ukienda mwilini yanaenda kubadilika kuwa damu kweli mpaka damu yako inaongezeka? Wakasema ndio. Nikasema yule ambaye anabadilisha hayo matunda kuwa damu ndo anayebadilisha ile divai kuwa damu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo hata siku moja kama kuna azimisho la Ekaristi Takatifu, hakikisha unahudhuria. Kama kuna azimisho la Ekaristi Takatifu, kama uko katika nafasi ya kumpokea Kristo, hakikisha unampokea. Na nitashangaa sana kwa nini usiwe na nafasi hiyo. Mapadre wapo. Kuna dhambi, nenda kaungame. Hujapatizwa au hujapokea Ekaristi Takatifu, ndio kipindi hiki cha kwenda, kwa sababu Ekaristi Takatifu ili upokee lazima uwe umebatizwa, umpate Ekaristi Takatifu, unaungama, umefunga ndoa, hauishi ule uchumba sugu, ndio unapokea Ekaristi Takatifu. Sasa hivi vikwazo vyote ambavyo vinakuzuia upokee Ekaristi Takatifu, ambapo yumo Kristo mzima, mwili na damu, roho na umungu, hakikisha unaviondoa. Hivi vikwazo, kanisa haliweki vikwazo, ila sisi wenyewe ndio tunajiwekea vikwazo, sio? Unakuta mtu anaishi uchumba sugu miaka 5, au mtu ana mitala, mtu hajapata Ekaristi Takatifu. Hivi vitu vyote tunajiwekea wenyewe. Baba Mtakatifu Francisco hayati alipofungua ile kanisa, ule mlango wa kanisa anapofungua jubilei, ndio alifungua huruma ya Mungu kwamba watu turejee katika masakramenti ili tuweze kumpokea huyu Kristo mzima ambaye yupo katika sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Kwa vile vikwazo vyote tuviondoe, tuwe tunaungama. Kama ndio hivyo hatujaweka mambo yetu kwenye ndoa vizuri, tuyaweke kwenye hii hija ya msalaba tunavyokamilisha pale parokiani, ili tuwe tunampokea Kristo mzima, ile nguvu ambayo ipo ndani ya Ekaristi Takatifu itupate na sisi. Lakini nimesema kwamba katika hii Ekaristi Takatifu Kristo yupo mzima, mwili na damu, roho na umungu wake. Kwenye maisha ya kawaida mtu mzima anaheshimiwa, sio? Yaani mtu mzima lazima uheshimiwe, huwezi kumdharau dharau ovyo ovyo mtu mzima. Mtu mzima yote yule tunamheshimu. Sasa je, Kristo ambaye yuko mzima katika hii Ekaristi Takatifu tunamheshimu? Lazima tumheshimu kwa sababu yupo mwili na damu yake, lazima tumheshimu. Kwa hiyo tuwe na heshima katika Ekaristi Takatifu, lazima tuheshimu Ekaristi Takatifu. Lakini pia nimesema msalaba unaongea juu ya sakramenti. Nimeongea sakramenti ya ubatizo, nikaongea pia sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu ambayo ndio kilele cha sakramenti zote au sakramenti kuu. Niongee pia kuhusu sakramenti labda ya kitubio. Sakramenti ya kitubio ambayo ndio inatusaidia kumpokea Yesu wa Ekaristi vizuri katika hali ya utakatifu. Kwa sababu ni mtu mzima, yupo mzima, lazima tumheshimu. Na mojawapo ya heshima ya kumpokea ni kumpokea katika hali ya neema, neema ya utakaso, kwamba huna dhambi zile za mauti. Huna dhambi za mauti. Sasa tuwe tunaungama. Wengine wanasema sasa tunaungamaje? Tunaungama kwa padre ambaye naye ana dhambi tu. Jamani, padre ni mtumishi tu. Sio lazima awe mtakatifu sana ndipo ukaungame. Nyinyi tunaona kina mama mko wengi hapa. Mna vikundi vyenu vile vya vikoba. Najua mna wahasibu huko, sio? Hivi ukitaka kwenda kukopa hela kwa mhasibu wa kikundi fulani, si anakukopesha, sio? Kukopesha kwake, ili akukopesha lazima yeye binafsi awe na hela, si ili mradi tu ana zile hela za kikundi chenu anakukopesha, sio? Kwa akikukopesha yeye hata kama yeye hana hela na kwa affect wewe, si hela unapata. Hata zile neema tunapoenda kuungama kwa padre, hata kama ana dhambi, sisi zile neema ya utakaso tunaipata hata kama yeye ana dhambi. Au mna watoto, mama ukiwa una njaa nyumbani, mtoto wako naye ana njaa, hivi ukimpa chakula hashibi kwa sababu wewe una njaa? Haiwezekani, sio? Yeye atashiba hata kama wewe utabaki na njaa. Hata kwa padre iko hivyo hivyo tu, kwamba yeye haijalishi kwamba yupo katika hali gani, lakini wewe ukienda kwa sababu ni padre utapata tu kile ambacho kimekusudiwa. Yaani utashiba hata kama yeye bado ana njaa. Au tunaposafiri, tunasafiri kwenda sehemu fulani, dereva anaweza kawa hana shida ya kwenda huko, lakini anakusafirisha wewe. Ukifika yeye atarudi zake, hata kama alikuwa na shida anarudi zake. Ndivyo iko hivyo hivyo. Kwa hiyo hii sakramenti ya kitubio tuhakikishe tunaipata ili tuweze kumpokea huyu Yesu wa Ekaristi vizuri kabisa katika sakramenti takatifu ya Ekaristi. Na kama nilivyosema kwamba padre ni mtumishi tu. Kwa yeye si kwamba anaondoa, yeye si kwamba anasamehe dhambi, bali anayesamehe dhambi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tumuendee ili tuweze kupokea Yesu wa Ekaristi vema katika hali ya neema. Katika hali ya neema.
Pia tuna sakramenti nyingine ambayo msalaba unaongea, sakramenti ya daraja takatifu au upadre. Upadre ambao unaunganishwa pia na Ekaristi Takatifu hiyo hiyo. Padre anapoazimisha misa, anaazimisha kile ambacho Yesu Kristo alikifanya msalabani. Anatolea sadaka ambayo Yesu Kristo aliitolea msalabani. Kumbe msalaba unapoongea juu ya sakramenti hizi unaongea juu ya jambo hili kwamba unatukumbusha ile amri ya shika sheria Katoliki za ndoa, wala usimzuie mwanao kufuata wito wake. Ndoa, upadre, utawa, sijui kama sijapanga vizuri, lakini hivyo. Sasa tunazuiaje au tunawazuiaje? Nitakiwa kwanza wanasema shika sheria Katoliki za ndoa. Ukishika sheria Katoliki za ndoa almost, kwa sababu sisi mapadre tunatoka katika hiyo hiyo sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo ukishika vizuri tutapata mapadre wengi, tutapata watawa wengi, tutapata wanandoa wengi. Tukipata mapadre wengi, Ekaristi Takatifu haitakoma, itakuwepo daima. Basi nawashukuru sana kwa utulivu wenu, kwa usikilivu wenu. Mlikuwa na mimi mseminari Gaudence Fred Kasanga wa parokia ya Ujewa, ambaye nakwenda kuanza masomo yangu ya teolojia huko seminari kuu ya Familia Takatifu Mwenda Kulima. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025.